Jana Idris Sultan aliposti picha akiwa amevaa boxer za brand ya Calvin Klein na kuandika, "I know it's January but I'm just bad like that. No time to waste. Money monster. #MyCalvins, #CalvinKlein, #preshoot, #2018." Hii ni picha ambayo wanaume wengi iliwatoa povu. Naamini kwa upande mwingine jinsia tofauti, amini wanawake, haikuwa mbaya sana kwao, lakini kwa wanaume wengi wame mind kwa nini anaposti picha hii. Then akaja kuposti tena picha nyingine ambayo inaelezea kile ambacho comments zinazungumzia katika posti hiyo ya kwanza, na kuandika, "Bro anaingia anakutukana kisa boxer, alafu demu wake anakudm anaomba namba, shenzi kabisa, nampa." Comment zinaweza kufanya uanze kula madawa ya kulevya kwa stress, halafu bado Sultan Shoes zinanunuliwa hatari, na unaanza kuulizwa napata wapi Calvin Klein boxers, wana basti ila wananunua watu wangu. #SultanShoes, #CalvinKlein, #tunawapa hasira na vitu kama hivyo. Nimemuuliza Idris Sultan kuhusiana na issue hii ya Calvin Klein kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja, ni kwa sababu Calvin Klein ni brandi kubwa sana na supermodels wamekuwa wakipata deals za kutangaza. So yeye vipi, amevaa kama kujifurahisha tu ama kuna kitu kikubwa kinakuja? Akaniambia yes, ni pitch, nipo shortlisted, nategemea kupiga Calvin Klein campaign this year hopefully. Kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanatazamiwa kuingia katika ama wanawania kuingia kama brand ambassadors wa Calvin Klein kwa mwaka huu 2018. Kwa hiyo hiyo ni picha ambayo ameposti kwa ajili, amezipiga kwa ajili ya, unajua kama interview fulani hivi, unafanya interview, unaonyesha picha zako, wanachagua nani ambaye zimemkaa vizuri ama ana power gani katika social media kule kwao yukoje na vitu kama hivyo. Na kwa Idris Sultan kiukweli influence kubwa sana nao kwa sasa Tanzania, na anajiamini kabisa kwamba huenda hii inaweza ikawa ni deal ambayo akaipata mwaka huu 2018. Kwa hiyo tunamtakia kila laheri bwana Idris ili aweze kupata endorsement kubwa kabisa ya Calvin Klein, kwa sababu Calvin Klein ni brand kubwa ya kimataifa. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.